Asanteni sana wanasimba wote kwa kuujaza uwanja Benjamin Mkapa, ikiwa ni siku moja pekee kabla siku ya tukio husika. Ni rahisi sana kusema unaipenda timu yako, ila ngumu mno kujitokeza pale unapohitajika kwa ajili ya timu hiyo hiyo. Kwenu wanasimba ni tofauti ile kauli ya mbiu ya UBAYA UBWELA, mmeuishi uhalisia wake. Kwenye chungu au tamu, nyie mmechagua kuwa pale kwa ajili ya Simba Sports. Let's go Red Lion. Hakuna sababu ya kuhofia jambo lolote. Msimu wa mwaka 2024-25 unyonge basi tena. Timu yetu ina miaka 88 tangu ilipoanzishwa rasmi mwaka 1936. Ameondoka Triple C, sasa tuna Triple T. Tumekuwa, tumekoma, tumeiva. Ndiyo. Kipi kipya kitushtue wakati uko nyuma tumepita katika nyakati nyingi tofauti, nzuri na mbaya, hivyo yaliyotokea msimu jana tunapaswa kuyasahau. Tunaweza kusema bosi kalewa na bado tukawa sahihi. Ndiyo, Mohamed Dewji amefungua pochi na kushusha mashine za maana kwa ajili ya kuwania mataji msimu ujao. Hatujakusanya wachezaji bali tumefanya usajili wa kimkakati. Lengo ikiwa ni kushinda mataji na sio kupambania ikiwa itatokea tofauti niulizwe mimi. Waswahili wanasema usilipe ubaya kwa ubaya. Sisi wanasimba hilo tunalikataa. Sisi tunasemaje? Yaani ni UBAYA UBWELA. Hii ni vita na hakuna kucheka na adui. Tunaanza na APR kisha wanafuata wengine. Tuna kikosi cha kumfunga mpinzani yoyote yule. Ile 6 football iliyokuwa inachezwa na Barcelona miaka 2010 itarudiwa tena katika dimba la Benjamin Mkapa msimu huu. Karibu sana wanasimba wote. Simba Day ni sikukuu ya taifa. Huna kwa nini ubaki nyumbani. Imetimia miaka 16 tangu maono ya Hassan Dalali yalipoanza kufanya kazi. Hii inaonyesha ukomavu wetu katika kuandaa matukio makubwa. Ndio maana kuujaza uwanja kwetu sio story tena. 3 Agosti ni full house. Tangu kuanzisha kwa tamasha la Simba Day mwaka 2009 halijawahi kusimama. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu wanasimba wamechagua timu yao mbele ya jambo lolote. Ilipo Simba yao na wao watakuwepo pia. Kutoka kwa Emmanuel Okwi, Patrick Sunzu, Musa Hassan Mgosi mpaka kizazi cha Jobe, wanasimba bado wakachagua kubaki na timu yao. Wamesahau kabisa kuhusu kizazi cha kina Larry Bwalya, Chris Mugalu, Chama JR, Miquissone na John Bocco. Wamefungua ukurasa mpya na vijana wadogo wakiongozwa na Ladack Juma Chasambi, The Brain. Nahodha timu Mohamed Hussein Tshabalala ataliongoza jeshi lake la maangamizi katika kuhakikisha tunashinda vita kuwania mataji yote msimu huu. Kama inavyosema kauli mbiu yetu, Simba nguvu moja. Basi valia jezi yako nyeupe au nyekundu, kisha tuibadilishe Dar es Salaam kuwa nyekundu. Kwa mamlaka na uwezo wa kunguruma tuliopewa na Mungu, twendeni kwa Mkapa tukangurume kwa pamoja ili dunia nzima ijue kuwa mfalme wa nyika yuko katika himaya aliyoizoea. Simba Day mwaka 2024. UBAYA UBWELA. Asanteni sana, naitwa Teresia Mrema. Unaweza kunifollow Instagram, TikTok na YouTube, unaweza kusubscribe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.